Naam, tukiachana na hiyo ya siasa, tuangazie yanayojiri kwenye sekta ya elimu ambapo uhaba wa walimu kwenye mtaala wa umilisi CBC nchini ndio donda sugu linaloandama ufanisi wa elimu katika shule nyingi za umma humu nchini. Kwa mengi zaidi tuungane na mwandishi wetu Florence Simiyu.
Akizungumza wakati wa warsha iliyowakutanisha washikadau katika shule ya upili ya wasichana ya Cardinal Otunga Kibabii, kaunti ya Bungoma, katibu wa chama cha walimu katika kaunti hiyo Robert Mandila alielezea wasiwasi wake kuhusu utekelezaji wa CBC hasa kwa wanafunzi wa gredi ya 10 mwaka ujao. Kauli yake iliungwa mkono na katibu wa KUPPET kaunti ya Bungoma Augustine Luketelo, ambaye alimkosoa Rais William Ruto kwa kile alichodai kuwa ni matumizi mabaya ya fedha za umma.
Na tunasema kama they are ill prepared, we can't blame a teacher. We blame the government. The government is not serious na hii mambo ya masomo. For the 3 years wanafunzi wamekuwa tangu grade 7, they has given false promises. Kitu cha kwanza ilisema ya kwamba itapeana vitabu. It was going to build libraries. It was to build laboratories. Vile tunaongea saa hizi hakuna mwanafunzi ama hakuna shule sasa simeona hivi vitu kama matest vitu. Sasa mkisema wanafunzi wako prepared kuingia mambo ya science, wengine waende kwa talent zingine, wataenda namna gani? If you talk about sports, hakuna fields, hakuna mipira. So the government is not serious with education. And they should stop cheating us. Mambo ya swimming, mnasema watoto waende mambo ya swimming, wataenda namna gani? Eh? Sasa hii mambo yenye serikali inasema mambo ya CBC, even sisi tunasema hao watu wamekuja kututanganya sisi. And we shall not agree. Mambo ya capitation. Last year tulikuwa na wanafunzi wengi sana secondary schools. They were giving money. This year we've got very few students in the secondary schools. They are not giving the money. Pesa imeenda wapi? Wanachukua pesa, wanatumia campaigning, wanapeana kanisa 20 million, ingine wanapeleka hiyo kukampeni huko African what hiyo ya Raila hiyo. Lakini nobody is talking about the schools. Eh?
Naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Jennifer Mbatiany alisisitiza kuwa serikali ya kaunti inatekeleza wajibu wake ipasavyo kwa kuhakikisha maslahi ya watoto wa chekechea yanazingatiwa, huku akihimiza ushirikiano ili kufanikisha malengo ya CBC.
Sisi kama county government, vile mnavyojua, constitution imesema vizuri kwamba sisi haswa tunahusika na mambo ya ECDE na mambo ya vocational training centers. So leo nimekuja hapa haswa kwa ajili ya mambo ya masomo, kwa hivyo tuna address mambo ya ECDE. Ili mtoto aendelee na masomo lazima aanzie darasa la chekechea ECDE. Na sisi kama county government kuna mikakati ambayo tumeweka ili tuhakikishe kwamba tunatayarisha huyo mtoto vizuri ili wakati atakapoenda grade 1 awe amejenga msingi ambaye ni thabiti kielimu. Na kama county government tunataka tuangalie ni nini tutafanya ili tuweze kuattract watoto wengi waje shuleni. Na jambo la kwanza tunaangalia mambo ya infrastructure, tunaangazia mambo ya kuhakikisha tunajenga madarasa ambayo ni mazuri, ambayo itafanya mtoto anapoenda shuleni aweze kufurahia hiyo environment.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.